Kwa kawaida shughuli hizi huwa zinaratibiwa na Halmashauri ya Maadhimisho ya Sherehe za Kitaifa ambazo mimi ndiyo mwenyekiti wake. Napenda nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukrani zangu kwenu viongozi wetu wakuu, lakini kutoa shukrani kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya kuhakikisha shughuli zetu hizi zinakwenda vizuri na kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, shughuli hizi, shamra shamra hizi tulianza tarehe 15 Disemba mwaka 2024. Kama unaangalia, almost tumemaliza mwezi mzima. Viongozi wote ikiwemo wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wengine wengi wa serikali zote mbili mmeshiriki katika uzinduzi, uwekaji wa mawe ya msingi, lakini pia na ufunguzi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Halmashauri ya Maadhimisho ya Sherehe za Kitaifa kukushukuruni sana sana kwa heshima kubwa ambayo mmetupa kutukubalia, lakini kushiriki katika matukio hayo muhimu yenye maslahi na mapinduzi matukufu, lakini na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Nakushukuruni sana viongozi wote kwa niaba ya halmashauri, asanteni sana, hongereni sana. Mheshimiwa Rais, kabla sijaondoka hapa, uniruhusu nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza wenyeviti wa kamati zote za halmashauri ambazo wamefanikisha shughuli hii leo, kwa kweli kufana vizuri. Naamini sote tumeona Pemba imeitika hapa, uwanja mheshimiwa umejaa, lakini na nje kuna watu wengi kabisa tumewawekea huko skrini wanaangalia. Naamini watakuwa na wao wamepata nafasi ya kuona kile ambacho kimeendelea. Lakini nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya gwaride Brigedia General Said pamoja na timu yake yote kwa kutuonyesha gwaride la kisasa kabisa, lakini naonyesho ambalo kila mmoja amefurahia kuona uwezo ambao vyombo vyetu tunaendelea kuonesha ndani ya taifa letu. Vile vile nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya maandamano ndugu yangu mkuu wa mkoa mgeni Maalim Idrisa Kibwana Mustafa pamoja na wakuu wa mikoa wote na timu yao kwa kuandaa vizuri maandamano ambayo kwa hakika leo tumeonyesha zaidi kwamba Wazanzibari tuko tayari kuongozwa na Daktari Hussein Mwinyi na Watanzania tuko tayari kuongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka 5 ijayo. Ndugu zangu viongozi wakuu pamoja na wananchi kwa ujumla, nizishukuru kamati zote kwa kufanikisha shughuli hii. Naamini wananchi wote ambao walipata nafasi ya kuja mapema hapa Pemba wamepata huduma nzuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa Pemba na Wazanzibari wote na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuendelea kuwa wakarimu kwa Watanzania wenzetu na wale ambao wanatoka nje ya Tanzania. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wananchi wote wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, tokea tumeanza pilika hizi, miradi yote ambayo tumefungua, tumezindua na tumeweka mawe ya msingi, tumekuwa tukipata hamasa kubwa, kila wanapokwenda wanamzidi mwenzake. Hii ni ishara ya umoja wetu, amani yetu.